Wangu wa Taita Taveta 006 ni Mr. Wiremesh, Dr. Wiremesh Kushorodoka mwenyewe. Yaani ndani ya show yangu babu kubwa Kushorodoka TV, leo niko na mgeni, yani nimewaletea mgeni msanii, alafu ni mwandishi wa filamu pia, Chidinya the producer, Chidinya the dancer. Leo nimeweza kumleta kwenye kikao chetu cha Kushorodoka TV, aweze kutuambia anaendeleaje, anafanyaje, alafu mambo inakuwa shwari. Right to the point. Mambo vipi bro?
Amazeni niko fiti bwana kabisa.
Uko fresh bro? Waendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu anasaidia.
Talanta ya kupelekaje?
Licha ya changamoto lakini Mungu anasaidia, niko mzima.
Naona juzi umefanya show Chikanyambaru season 2, watu wakaja, mbunge akakaa paka usiku. Unajisikiaje kwamba unaweza kuleta watu pamoja?
Kwanza kwangu ni furaha kwa sababu mashabiki wananipenda na wanafurahia ile kazi ninayoifanya, kwa sababu ukiangalia umri nilionao na ile kazi niliyofanya juzi, watu wengi comments zao zimekuwa kwamba wananisaidia na wananifanyia mpaka maombi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba nafanya kazi kubwa sana.
Lakini Chidinya, wajua mimi kwenye Kushorodoka TV niko na segment yangu ya uchunguzi, niko na segment zangu nyingi nyingi.
Naam.
Kijana, naona unafanya vizuri sana. Wanasiasa marafiki zako, gavana mnafahamiana, mbunge Mwashako kwanza ni kama ndugu yako.
Gavana hata nilikuwa nafanya naye kazi ya nilifanya campaign mwaka before aingie, nilikuwa nafanya campaign.
Ehe. Ah, ulifanya kampeni eh? So bwana Chidinya, kando na usanii unajihusisha aje? Sababu nimeona pale watu wanakuingilia sana kwenye mtandao. Wajua mimi ni Kushorodoka TV, nachunguza pale watu wanasema Chidinya wewe unajuana na watu lakini hawajakupea kazi. Kuna maana fiche, wewe ndio hutaki kazi ama ni aje?
Hiyo ni kweli na si kwamba eti sitaki kazi, na nimejaribu sana kuingia katika maofisi, nimejaribu kutext kuwaongelesha wabunge kama rafiki yangu Mwashako, nimejaribu kuongea naye sana kuhusu swala la kazi.
Ehe. Ehe.
Gavana wa Kujaa ambaye nimefanyia siasa politics, nimejaribu kuingia ofisini, nimeenda kama mara tatu nimeapply kazi, lakini zote zimegonga mwamba.
Ehe. Ehe.
Sasa
Kwa nini na wewe marafiki zako naona mko nao kila wakati bwana?
kukaa na marafiki si shida.
Ehe.
Naona tatizo maybe sijui tatizo liko wapi, lakini ni kama kuna watu pale maybe hawataki. Wajua nikiandika application hii maybe wanaona kama nafanya siasa kwa mtu mwingine, so inakuwa changamoto sana kwangu kuweza kuajiriwa. Sasa inaniuma sana, lakini naamini tu Mwenyezi Mungu itajipa tu. Wajua kila kitu ni kuamini Mwenyezi Mungu aise kaka.
Na ushajaribu kuwaambia kabisa kama vile Mr. Mwashako mbunge wa Wundanyi, mimi tunaona kijana roho safi anasaidia vijana na kusupport sana.
Nishawahi mtext nikaongea na yeye, lakini aliniambia tu atanijibu, mpaka sasa sijajibiwa. Gavana pia akaniambia nitaandikwa kazi, mpaka sasa hamna chochote. Hata juzi nimetoka kwa ofisi yake pale, lakini nilionekana kama sijulikani. Sasa inakuwa changamoto sana hizi.
Lakini usikufe moyo, labda wanakupima tu imani yako, lakini ipo siku mambo yatajipa. Hapa Kushorodoka TV na imani wanatuwatch waheshimiwa jamani, waheshimiwa jamani, msanii huyu Chidinya anawaomba radhi marafiki zake ambao mnamsupport kitalanta, pia mumsupport aweze kupata kazi, kwa sababu kijana anateseka, yani ana jina kubwa lakini anapitia mateso. Naombeni kupitia Kushorodoka TV mkaweza kupata ujumbe huu jamani. Chidinya amejiongea mwenyewe, ameyafungua mwenyewe. Usilie kaka, usilie brother. Brother, usilie brother, usilie brother.
Inaniuma sana hivi.
Usilie brother, usilie. Kama watazamaji wangu, ni msanii ambaye anapitia mambo mengi. Ana jina kubwa lakini mambo huku chini chini anapitia. Na jamani, msinyamaze, msinyamaze. Kwa hivyo naomba watazamaji wa Kushorodoka TV mzidi kutizama TV hii, subscribe, share na mambo itakuwa shwari.
Gavana,
Chidinya,
nimekuwa tu na ombi moja tu.
hebu ongea, ongea cameraman.
Kama gavana wa jimbo la Taita Taveta County, kama nilivyokusaidia tu wakati hicho kipindi cha siasa, pia wakati huu pia naomba uweze kusimama na mimi kwa sababu ni changamoto sana. Nafika mahali paka mashabiki zangu wanatamani waniombe hela, lakini nashindwa nitawatumanisha nini kwa sababu sina pesa, sina kazi. Kwa hivyo naomba tu gavana wa kujaa amani, upendo na maendeleo waweze kunisaidia ili nikaweze kupata kazi katika county government, na nina imani ukinisaidia kwa hilo Mungu pia atakuongezea.
Alright, watazamaji wa Kushorodoka TV, nimekuwa hapa host wenu Dr. Wiremesh pale Beki Citizen, nakwambia ni kushorodoka, ni kushorodoka. Next on naniyo tutakuwa tunakuletea msanii mwingine, tunazungumza mambo ukweli, yani mambo yote ya sanaa, mambo ya kisiasa tunazungumzia hapa Kushorodoka TV. Keep locked, subscribe na mambo yatakuwa sawa. Na Chidinya ameshaongea, muweze msikiza na mambo inashorodoka. One love my people.